Asubuhi niko na kazi na wavuvi wa hapa Mombasa. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya shughuli ya kuhakikisha ya kwamba wavuvi wetu, nimepanga milioni 800 kwa wavuvi wa hapa pwani, kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini? Ni dawa ya deni. Niliwaahidi nitapanga mambo ya wavuvi na nimekujia kesho. Vile vile nimekuja mambo ya maji, nimekuja mambo ya stima, nimekuja mambo ya barabara na nimekuja maneno ile ya bridge. Lakini watu wa Mombasa, nyinyi mnajua jana nilitengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote, na mimi nimekuja kuwauliza watu wa Mombasa, huyu kijana wenu Ali Hassan Joho, mnampatia ruhusa afanye kazi na mimi awe waziri? Mumekubali? Hebu nione wale wanasema tumekubali, tumekubali, tumekubali. Mimi nawauliza jameni, kwa sababu mahali mambo imefika, lazima tuungane, tuwache kutengana, ndio tupange kwa pamoja vile hawa vijana watapata ajira, ndio tupange kwa pamoja vile tutapanga elimu ya watoto wetu, ndio tupange pamoja vile kazi ya viwanda na biashara itasonga mbele. Ninauliza nyinyi watu wa Mombasa, jameni, mkubali tufanye kazi pamoja? Mombasa, mmekubali? Mmekubali? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana. Mnasema tuunganishe Kenya iwe moja, tuunganishe Kenya, tuache siasa ya kutengana, tuache siasa ya mrengo, tuwe kitu kimoja, tujenge taifa pamoja, tusomeshe watoto wetu pamoja, tupeleke Kenya mbele pamoja. Ndio mimi nimesema huyu kijana wenu Sultan nishamwambia sasa yeye atasimamia mambo ya madini, atasimamia mambo ya blue economy, atasimamia mambo ya maritime, na tutashirikiana na hawa wote tujenge Kenya na tusongeshe pwani mbele. Tumekubaliana jameni? Ya pili, pia tuko na Salim Mvurya. Sasa nimempatia kazi ya mambo ya industrialization na kazi ya kutafuta biashara na kazi ya kutafuta investment ama uwekezaji. Wote hawa wawili wanatoka hapa pwani kwenu. Mnasema hawa waungwana nifanye kazi na wao, tusonge mbele sisi wote kama Wakenya. Ndio mimi nimekuja hapa jameni, kwa sababu kesho nitakuwa kule Kilifi, alafu nitaenda Kwale, lakini hapa Mombasa ndio nyumbani. Tuko pamoja? Mimi nawauliza, huyu gavana wetu, huyu muungwana Abdul Samad huyo, mnasema tuungane na yeye, tufanye kazi pamoja, na huyu muungwana Masele kutoka Mvita tuungane na yeye, na huyu muungwana Omar yuko hapa, mpigeni makofi. Na huyo kijana mwingine huyo anaitwa Jicho Pevu, namjua, na sisi wote ni jeshi moja. Na huyu spika wetu jamani, yuko hapa, spika wetu, mpigeni makofi. Na Chalo yuko hapa, mpigeni makofi. Na MCAs wetu wako hapa, MCAs wote, na sisi wote ni timu moja. Na tuko na mbunge wetu wa hapa Changamwe, huyo bwana, mpigeni makofi bwana jamani. Na sisi wote ni timu moja. Najua mko na simba wa hapa, kwani nyinyi watu wa Mombasa, kwani simba ni wangapi? Nilikuwa nafikiri simba ni moja, kumbe na mko na mwingine wa hapa Changamwe. Basi ndugu zangu watu wa Changamwe, mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa Mombasa siku ya leo.
Mimi nataka niwahakikishie, nitaunganisha taifa letu la Kenya tuwe taifa moja, tushughulike na maendeleo ya Kenya tukiwa pamoja, ndio tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Watu wa Mombasa, asanteni sana kwa kutukaribisha.